90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa tumeziangalia na zile za nyongeza ambazo zimeipa Simba Sports matokeo ya bao 2, lakini alama tatu ambazo zilikuwa zinaonekana nchecheme nchecheme kupatikana kwake. Tupo na dokta hivi sasa, muda ukiwa umesogea sogea, tunatamani kupata tathmini ya namna ambavyo umetazama gemu ya hii leo hapa Benjamin Mkapa. Uwali gani, pressure yako ilikuwa vipi kwenye mchezo wa siku ya leo?
Pressure ilikuwa ni kubwa, tension ilikuwa ni juu sana, kuanzia kwa mashabiki wenyewe ambao ni sisi hapa, lakini pia hata kuanzia kwa uongozi wa klabu ya Simba pressure pia ilikuwa kubwa. Ni unaona mwenyekiti wetu Mangungu alikuwa juu pale na baadhi ya wajumbe wa bodi walikuwepo, CEO wetu Zubeda pia alikuwepo, semaji la CAF na viongozi wengine waandamizi, lakini pia Profesa Janabi, yes, ambaye alishawahi kuwa mjumbe wa bodi wa klabu ya Simba, lakini kwa sasa ni mshauri wa Mheshimiwa Rais, naye pia yupo na ni mkurugenzi wa taasisi ya Muhimbili pale, pia alikuwepo jukwaani akitizama timu yake sababu ni mwanachama wa klabu ya Simba. Kwa hiyo pressure ilikuwa ni kubwa sana, nilikuwa mpira anashika kichwa, maana yake kwa natamani kitu kifanyike hakifanyiki. Benchi la ufundi the same, pressure ilikuwa ni juu, hasa Fadlu Davids, mwalimu ambaye alikuwa na expect leo tungekuwa na mchezo bora na mzuri, na wao tumecheza vizuri, isipokuwa kuna kutumia nafasi hatukuwa bora kuna eneo la mbele, eneo ambalo alikuwa na hudumu Leonel Ateba, nafasi kama tano hivi za wazi mimi ambazo nimehesabu kwa macho yangu, nafasi ambazo zilikuwa ni open chance hakuweza kuzitumia kufunga goli. Tatizo hili tulikuwa nao mwaka jana, tunatengeneza nafasi nyingi alafu hatuzitumii kwenda kwenye magoli, maana yake kuziconvert kutoka kwa nafasi kwenda kwenye goli, hapo ndio ilikuwa ni shida. Lakini the rest wamecheza vizuri, wachache wamecheza kawaida chini ya kiwango chao. Mtu kama Diba Mavambo leo hakuwa kwenye kiwango kabisa, na most of time alikuwa anapiga back pass, sio front pass. Tutarajia mechi kama hii ambayo matafuta matokeo, mara nyingi mpira huwe ni wa mbele, pasi za mbele, lakini Mavambo amecheza most of time anacheza kwenye zone ya chini, yani zone ya kwetu, maana yake anakuwa hatengenezi pressure kwenye zone ya timu pinzani, haifungui defense na vitu kama hivyo. Lakini Joshua Mutale pamoja na kuingia anaonekana hakuwa bora pia, kwa sababu mpira mingi alikuwa anapoteza, alikuwa anakimbia tu na pasi nyingi ambazo alikuwa akizipiga ni pasi ambazo hazina macho, hazifiki kwenye mguu wa mchezaji mwenzie. Lakini nimshukuru Kibu Denis Prosper ambaye amekuwa man of the match wao, nimpigie makofi. Wana Simba tumpigie makofi mengi sana Kibu Denis. Ametuheshimisha sana leo. Goli mbili amezofunga leo, assist kutoka kwa Jean Charles Ahoua, goli la kwanza la kichwa ambalo limeturejesha mchezoni mara baada wao kupata goli la mapema dakika 3 za mwanzo, lakini goli la dakika 90 plus alilofunga Kibu Denis na free header, diving header. Wow, what a goal, what a moment. Ni goli ambalo sisi limetuibua hisia, msisimuko, furaha, ndelemo na vifijo kushangilia. Maana yake tulikuwa tumekata tamaa. Mimi muda wote nimeshika shavu, mkono shavuni nikijua basi hii ni draw, lakini Mungu si Asumani, Mungu sio Dr. Mohamed Hamis. Unajikuta kwamba Kibu Denis katika mazingira ambayo hukutarajia anascore bonge moja ya goli.
Mlikiri wazi kwamba Simba Sports pindi msimu ulipoanza ni timu ambayo inajijenga kutafuta ubora wake katika msimu itakayofuata, achilia mbali msimu uliopo. Lakini kadiri ambavyo mlikuwa mnaonyesha ushindani katika mechi ambazo mlikuwa mnavuna alama tatu, ziliwapa tamaa ama matamanio ya kuzidi kuweka ukubwa wa malengo. Tamaa yenu sasa ni kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, na wengi wanadai msipofika huko bado mtakuwa mna deni kubwa. Kwa hili ambalo naliona kwa hivi sasa, umezungumzia eneo la safu ya ushambuliaji bado lina kigugumizi kwa asilimia kubwa. Mnajiona huko au walau mnarudi pale mlipoanzia kwamba bado mnaendelea kujijenga kwa msimu?
Sisi tunatengeneza timu kama ambavyo tumeshasema toka mwanzo wa msimu, na ndio maana tumesajili wachezaji wengi kwenye kikosi chetu, na kikosi chetu tumekiona ni kikosi ambacho ni kipya. Wengi hawajazoeana bado, ni wachache sana ambao ni wazoefu, tumekaa nao misimu mitatu mpaka misimu minne huko nyuma, lakini the rest walio wengi ni wachezaji wapya ambao bado hawajapata ule muunganiko ambao ni bora. Kwa hiyo hatuwezi kusema kikosi tayari tumeshapata cream ya kikosi cha Simba bado, na ule ubora wa Simba ambao sisi tunautaka bado hatujafikia, bado tunaendelea kuandaa kikosi. Pamoja na kwamba tunaendelea kutengeneza kikosi, bado tuna wachezaji ambao wanaweza kupata matokeo kama leo ambao tumepata matokeo. Kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata mechi mbili matokeo nyumbani, alama 6, tukiwa na mechi ya kwanza tumeshinda bao 1, mechi ya pili tumeshinda bao 2, maana yake tuna magoli 3, si ndio? Tukiwa na alama 6, tupo nafasi ya pili. Kama leo Bravo atashinda kwa magoli mengi, si atakuwa nafasi ya pili, si nafasi ya tatu. Maana yake tunaendelea kutengeneza kikosi, na kwa sababu tunaelekea dirisha dogo, ni wakati mzuri wa kufanya masahihisho, maboresho madogo madogo ambayo yanaonekana kiufundi kwamba kuna eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo mshambuliaji maana yake namba 10, na eneo la striking area bado kuna shida kidogo, hasa kwenye finishing, lakini pia kuna eneo la kiungo bado sijalielewa vizuri, lakini pia hata back four Tunahitaji center back mmoja ili tuweze kuwa bora zaidi na hatimaye hao malengo ya kufika finali tuweze kuyatimiza. Ukiangalia makosa ambayo anafaa Che Malone Fondoh, sijui ni mtafasiri kwa staili gani au kwa definition ya aina gani ambayo labda watu wanaweza kanielewa. Sijui kama ni induced pressure, yani pressure ambayo alitengenezea yeye, au sijajua ni moment ambayo ni moment ipi ambayo inamfanya paka awe na makosa akijirudia kila siku. Ukiangalia mchezo wa Constantine alichoma mara mbili. Mara ya kwanza alitoa pasi kwa forward, forward akaenda akakosa goli kwa golikipa Kamara. Na maana ni imara golikipa Kamara. Mara ya pili akachoma tena Constantine hapo Algeria juzi. Kamara akatusaidia. Leo karudia the same.
Na imegeuka kuwa goli.
Anageuka hivi, anatoa pasi, jamaa anakwenda kuscore. Che Malone Fondoh, kimekukuta nini?
Na moja ya watu hatari ni Hussein katika namba yake pale akiwa kwenye nafasi.
What happened? What happened to you? Kimekukuta nini? Ana overconfidence, ana confidence ya kupitiliza. Mashindano makubwa kama haya, ukikosea padogo tu unaadhibiwa.
Na kuadhibu
Si mechi ya Constantine tumekosea dakika 5 tu zile za mwanzo wa kipindi cha pili, dakika 5 za mwanzo zile tu
dakika kipindi cha pili. Kabadilisha scoreboard.
watu waka equalize wakaongeza, tukapigwa bao 2. Katika dakika 90 ambazo tumecheza, dakika 5 tu peke yake zimetosha Simba kufungwa Constantine. Maana yake michezo CAF Champions League, CAF Confederation Cup ni michezo mikubwa Afrika. Watu wanagombania pride of Africa. Sasa once unafanya makosa madogo madogo tu, mwenzako ana score. Unaona wenzao shot on target kamba.
Moja. Fadlu Davids, mwalimu ambaye analiongoza benchi la ufundi la Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kama vile ameona anapaswa kufanya maamuzi kwa yale ambayo ameyashuhudia katika 45 za kipindi cha kwanza na hata zile za pili kwa wale waliojitosheleza kwenye zile kabla ya kurudi kwenye benchi. Nini ambacho unadhani alikiona cha umuhimu zaidi kusema kwamba Fondoh Malone mjo nje, Deborah Fernandez sogea nje, Budo aingie, na huku nyuma Chamou Karaboue katika nafasi yake, lakini tumwangazie huku Shabalala, kipi ambacho kilimisi na akaona kwamba Valentin Nouma ana kitu ambacho anaweza kuja kumuofa ndani ya kiwanja?
Dibla Mavambo alikuwa very slow leo. Alikuwa ni hana ile quickness ilikuwa haipo, ile fastness ilikuwa haipo, ule uharaka wa maamuzi ya haraka hasa kwenye kufanya transition, kwenye phase ya offensive phase alikuwa haipo kwenye mchezo. Na most of time alikuwa anacheza back pass. Why back pass? Tunahitaji kushinda mechi ya leo. Pasi za nyuma unampigia nani? Muda umeshakimbia. Wenzetu goli point moja ni advantage. Wewe pasi za nyuma za nini?
Zinagharimu.
Maana unaikaba timu, unaelewa vizuri? Tunatarajia ukipata mpira uchukue mali haraka haraka, ufanye quick transition. Watu na maana most of time ukiangalia forward kwenye bench anamwambia hivi, maana yake haraka.
Haraka.
Unapata mpira unarudisha nyuma.
Toughness imekosekana.
Ndio maana unaona huku mashabiki kelele zilikuwa ni kubwa. Wewe unashika mpira baadaye kwenda mbele unarudisha pasi nyuma. Unamrudisha nani pasi nyuma? Maana yake kuna kitu kidogo ambacho kimekosewa leo au kuna kitu ambacho kimepungua kwa Dibla Mavambo. Ni rai yangu kwa benchi la ufundi kukaa naye kujua nini shida ili tujue wapi pa kumsaidia Dibla Mavambo. Ule uharaka ambao tulikuwa tunamuona umepungua. Unaona vizuri? Leo mechi ya leo sio ya kuemba. Leo mechi ya leo ni kazi, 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 kazi. Angalia mwanaume Kibu Dennis anapigwa juu, anainuka, anapambana. Mbele sio nyuma.
Uwajibikaji alionao Kibu Dennis si kwa mechi hii tu, tumemwona mara kadhaa, licha ya kwamba haumuoni kwenye nyavu za mpinzani, lakini anahusika kwenye mchango wa namna goli linavyopatikana katika timu ya Simba kwenda kwa timu pinzani. Nini ambacho sasa inatakiwa wachezaji wengine wakiadapti kutoka kwa mchezaji Kibu kwa aina ya uwajibikaji wake?
Kibu ni mchezaji wa kujituma sana. Sio talented player, ila ni mchezaji mwenye jitihada ya hali ya juu sana. Na siku zote jitihada huwa hazimwachi mtu. Jitihada huwa zinalipa. Ni mchezaji ambaye kama angekuwa ni talented player alafu na jitihada hii anayo, dunia nzima ingemuimba Kibu Dennis. Ni mchezaji ambaye anajituma mno na kweli kazi yake unaona. Yaani ukishika jezi ya Kibu Dennis hivi ukikamua, unajua jasho lake unajaza ndoo ndogo inajaa.
Litakumika.
Itakumi inajaa ile. Kwa sababu anavuta jasho jini nyingi sana uwanjani. Yaani anapambana mwanzo mpaka mwisho. Wachezaji wengine kupambana hakupo. Wanapaswa wapambane, wajue kwamba sisi tunahitaji ushindi. Mechi ya leo ilikuwa lazima tushinde. Mchezaji unakosa nafasi 4 mpaka 5 kweli? Sio maana takiwa upige pasi, wewe utoe pasi.
Kwa matatizo kama haya wanatakiwa yaangalie kiufundi wachezaji ili mechi zinazokuja, mechi tatu ambazo zimebakia tatu, zimebakia mbili. Si tumecheza tatu?
Nimecheza tatu, zimebaki tatu.
Zimebakia tatu. Maana yake mbili za away, moja tupate chochote nyumbani, tupate alama tatu, huko away tuambulie walau draw, alama 10 sisi tunaenda kaka.
Moja nyumbani.
Unaelewa kihesabu. Kwa kimsingi wajitume sana, wajue kwamba hii timu ambao wanaipambania, hii timu ambao wanacheza, kuna fan base kubwa nyuma inawatizama. Unaelewa vizuri? Ndio maana leo goli lilipopatikana, umeona uwanja ulivyolipuka, maana yake watu na mapenzi na timu yao. Kwa hiyo wapambane, wajitoe kama wanavyojitoa Kibu Denis na wachezaji wengine wanavyojitoa. Kuna wachezaji wengi wanajitoa, kina Shomari Kapombe wanajitoa sana, umeona wanavuja jasho.
Mimi naomba tumalize kwenye eneo la ushambuliaji. Simba inapata faida zipi inapoanza na Leonel Ateba, lakini kipi kinachoongezeka kama Leonel atatoka na Dese Mukwala akaingia? Lau kama akianza Mukwala inanufaika na nini hasa katika nafasi yake na anapotoka kuingia Leonel Ateba? Shuka kidogo, njoo kwa namba 10 Jean Charles Ahoua. Nini hasa ambacho unakiona kwake? Tufungie hapo.
Mimi mwalimu, kama ningekuwa ndo mwalimu Fadlu, mechi ya leo ningecheza na double striker. Striker mmoja ningemweka upande wa kushoto na mmoja katikati. Mnufaika anapokuwa na Ateba ndani ya uwanja, Ateba anaweza asifunge, lakini akawa ana sifa kukaa na mpira mbele. Kwa hiyo eneo la mbele linapata mtu kukaa na mipira. Mnaelewa, mipira ikienda mbele inatulia kwa sababu kuna mtu anaweza kuituliza kwenye miguu yake, akaficha mpira, akakota watu wawili mpaka watatu, akaingia kwenye box. Though anaweza akawa sio mfungaji mzuri kama leo ambavyo nafasi 4 amekosa za wazi. Unaelewa? Hiyo ndio faida ya kuwa na Leonel Ateba. Maana yake ukiwa mtu alizania kuna eneo la mbele, maana yake back four itacheza mpira kwa kujihami. Itakuwa inapata kashikashi kila wakati. Ni faida kwako. Unaweza kutengenezea pressure ukapata nafasi ya kupata ya kuweza kufunga. Lakini unapokuwa na mtu kama Mukwala, Mukwala ni mzuri kwenye kufunga, anaweza kafunga goli. Akipata nafasi ya wazi sana anaweza kafunga goli. Lakini ana sprint, anakimbia. Leonel Ateba akicheza na Mukwala pale mbele, ndio ambako unaweza kuzalisha nini? Nafasi ya kushinda au pressure kwa kubwa kwa wale mabeki, na wao kaitumia pressure kuzalisha makosa wao na au makosa yao katumia wewe kiufundi kupata magoli. Kwa hiyo mimi leo nisingemtoa Ateba, though amekosa nafasi kwa sababu hatuna nani striker mwingine. Ungemuingiza Mukwala akakaa kwenye eneo la kushoto, Ateba akakaa pale mbele. Kwa hiyo wote ni maforward wanacheza mfumo huu. Two double striker kwenye eneo la mbele la ushambuliaji. Tungeweza tukaambua kitu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Ateba ajifunze namna ambavyo ya kutulia. Good concentration. Anachokikosa Ateba ni good concentration wakati akiwa na mpira. Utulivu, nini afanye kwa wakati sahihi, kwa eneo sahihi. Unaelewa vizuri? Yaani utulivu wa maamuzi. Kuna nafasi moja amepata ilikuwa anapaswa atulie sababu alikuwa ana hatua moja kuingia kwenye box la 18. Maana yake alikuwa anaweza kudribble
Mpira.
dribble ya kwanza akatulia tena, na dribble ya pili akatulia, alafu akachagua post ya kupiga, apige far post au near post au apige pembeni. Alikuwa na hizo option, na ambapo akiingia na box atulie tena, hana haraka kupiga, ai afanyie madhambi iwe nini, iwe penalty.
Penalty.
Ilikuwa kuna haraka ya kupata pale, anapiga off target. Kuna haraka. Kuna ingine tena akawekewa Jinchazi, badala ya kuingia nayo yeye akapiga off target. Kwa hiyo ni umakini tu ambao nauona kwa Leonel Ateba ambao unakosekana kipindi hivi, na utulivu tu ambao wanatakiwa wawe nao na maamuzi sahihi, nini cha kufanya kwenye wakati sahihi. Hicho tu.
Tumalizie kwa Ahoua.
Kuna Ahoua, Ahoua ni namba 10 mzuri, lakini kuna vitu anavikosa sasa hivi. Kwanza anakosa maamuzi ya haraka. Unapojua kwenye mechi kubwa kama hizi, timing is the best time to win. Yaani wewe una time vipi adui yako? Ndio maana wao walipata goli waliamua kujiangusha, kupoteza muda, kwa sababu ndio ilikuwa timing. Wanacheza kwenye low block, watu wengi wanakaa nyuma mpira, wanazuia kwenye zone yao, wanakufanyia counter attack to place. Wanafanya counter attack hii, wakapata goli, wakarudi wote nyuma.
Moja.
Hawana haraka kuanza mpira, wanajidondosha, wanapoteza muda kwa sababu target yao ilikuwa ni kupata alama hii away. Unaelewa? Sasa unapokuwa na mtu kama Jean Charles Ahoua kwenye eneo la upishi, kwenye eneo la kiungo, timu inaenda iko kwenye motion, inakimbia, ipo kwenye offensive phase, timu ya transition. Baadaye apeleke mpira kulingana na motion ya timu, hapeleki mpira. Anarudisha mpira nyuma. Maana yake anaikaba timu. Ukirudisha mpira nyuma, kama kwa center back hajafanya good marking, anakaa kwenye eneo zuri, inakuwa ni good marking. Kama ulikuwa kuna mtu hajazuia, hajakaa kwenye position ya kumkaba mtu man to man, atamkaba mtu vizuri. Kwa sababu umefanya delayment kuliko ungepeleka mpira haraka kwa striker mbele, inawezekana yule alikuwa yupo kwenye position nzuri ya kuscore.
Hiyo ndio shida ya Jean Charles.
Bana.
Maamuzi ya haraka kwenye wakati sahihi, nini afanye? Hicho ndicho anachokosa sasa hivi. Ndio maana leo mwalimu naona amecheza na Jean Charles akacheza na Awesu Awesu ili kupunguza hiyo hatari ambayo aliiona kwa mchezo uliopita.
Bana, mimi nikushukuru sana Dokta.
Kila la heri.